Lango la huduma, katika lango la maombi, katika lango la kanisa, katika lango la utumishi wa Mungu, katika lango la taifa, tunawasha taa na nuru ya mbinguni ili kuweza kuzimisha falme za giza zote na giza iliyomo ndani ya watu. Unapotangaza nuru maana yake nini? Unapotangaza nuru maana yake umetangaza uzima ndani yako. Maana yake ugonjwa ni matokeo ya giza. Maana yake ni watu kuwa wanaumwa, biashara za watu ni kuyumba, maisha yako hayaeleweki ya wokovu. Mara leo upo umesimama, mara kesho umeanguka, ni kama hauelewelewi, ni kama haujielewelewi, yani kama vile umeokoka, yani kama umeokoka lakini haujaokoka. Ni kwa sababu kuna ulimwengu umeunganishwa ya giza ambayo ndio inakumonitor, ndio inakucontrol. Lakini leo katika siku ya nne hii tunakutangazia nuru, tunakutangazia mwanga wa mbinguni iweze kuingia ndani yako, iweze kuingia ndani yako na kufukuza magonjwa na kuondoa na kuvunja hizo vifungo vya giza ya ulimwengu wa roho. Fungua kusoma kile kitabu cha Yohana, ile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ule mstari wa ngapi? Ule mstari wa 4 na kuendelea. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Angalia, si ajabu sana. Na ule uzima ulikuwa nuru ya nani? Nuru ya watu. Kwa uzima ni nuru ya watu. Akasema mstari wa 5, naye nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nuru inapoingia ndani mwako, maana yake kama kuna ugonjwa unang'olewa, kama kuna tatizo kwenye biashara yako, unapoingiza nuru maana yake inang'olewa. Leo ruhusu nuru ya mbinguni, mwanga wa mbinguni ingie kwenye mifupa yako, nuru ya mbinguni ingie kwenye damu yako, nuru ya mbinguni ingie kwenye akili yako, nuru ya mbinguni ingie kwenye maombi yako, nuru ya mbinguni ingie kwenye familia yako, nuru ya mbinguni ingie kwenye shamba lako, nuru ya mbinguni ingie kwenye maisha yako ya wokovu. Anza kuwa nuru, anza kuwa nuru haraka sana. Anza kuwa nuru. Nuru maana yake lazima falme za giza. Nuru maana yake kuna silaha za nuru, kuna silaha za nuru, kuna silaha za nuru. Ukisoma kile kitabu cha Warumi 13 mstari wa 12, kuna silaha za nuru. Angalia, si ajabu. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha ukisoma haswa pia kwenye kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza mpendwa, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza ule mstari wa 5, ule sura ya 5 mstari wa 5 anasemaje? Anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Oh my God, oh hallelujah. Anasemaje? Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wana wa usiku wala wa giza. Maanake unapookoka na kumkabidhi Yesu maisha yako, maanake umekuwa mwana wa nuru. Angalia, magonjwa ni giza, matatizo ni giza, umaskini ni giza, kutokujielewa ni giza, kukosa mwelekeo ni giza. Lakini unapoingia na kumpokea Yesu Kristo na kumpokea Roho Mtakatifu na kuwa mwalimu na kiongozi wa maisha yako, tafsiri kwamba wewe ni mwana wa nuru. Anza kutembea kinuru nuru, afya yako iwe ya nuru, biashara yako iwe ya nuru, utawala wako uwe wa nuru, kwa nguvu zako ziwe ya nuru, maombi yako yawe ya nuru. Lakini pia ukisoma ile kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza anasemaje? Angalia, si ajabu sana. Waraka wa Yohana wa kwanza anasemaje? Hey, my God. Waraka wa kwanza Yohana. Fungua haraka. Fuatilia pale mpendwa, waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, na hii ndiyo habari uliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Oh my God, nuru, Mungu ni nuru, wala giza lolote alimo nini? Alimo ndani yake. Mungu ndo amekuzaa wewe, ni asili ya Mungu tayari. Kuna asili ya Mungu ndani yako tayari. Kuna asili ya Yesu Kristo. Maanake you are the new creature. Tayari umetengenezwa mara ya pili, umeumbwa na kuzaliwa mara ya pili na nuru. Kwa hiyo ukishakuwa mwana wa nuru, wewe si mwana wa giza tena, na Mungu ni nuru wala si giza. Anasema wala haimo ugonjwa ndani yake, wala haimo maskini ndani yake, wala haimo mateso ndani yake, wala haimo mahangaiko ndani yake, kwa kuwa mahangaiko ni giza. Na ndio maana siku zote huwezi kumkuta mwizi anaiba mchana kweupe. Ukiona mwizi anaiba mchana kweupe, basi ujue huyo sio mwizi original, huyo ni kichaa. Yaani siku zote wezi anaiba usiku. Kwa hiyo sasa magonjwa yanakaa sehemu ya giza, mabaya na maovu yote yanakaa gizani. Kwa hiyo sasa giza au maovu au mauti haimo ndani ya Yesu Kristo. Wewe kama mwana wa Mungu leo toka gizani. Leo ni wa usiku wa kutoka gizani. Leo ni usiku wa kuangaza mwanga wa Roho Mtakatifu kwa kila malango yote yaliyotiwa giza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana mpendwa. Karibu na God bless you so much.
Karibu sana mwana wa mfalme, karibu sana mwana wa mfalme. Mungu akubariki zaidi, ubarikiwe zaidi, na karibu katika maombi ya siku ya leo. Anza kushare.